Mwezeshaji. Kila mmoja ni mwezeshaji.
Mwezeshaji.
Mwezeshaji wa kwanza ni kila mmoja wetu. Kila katekista ni mwezeshaji wa kwanza ili injili iweze kusonga mbele.
Mbele.
Na hiyo tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2. Anasema Mtume Paulo kwamba sisi wenyewe tumefanya kazi. Tumefanya kazi kwa mikono yetu. Tumefanya kazi kwa mikono yetu. Tumedharauliwa. Tumetukanwa, lakini tulipotukanwa sisi tukafanyeje? Tukatoa nini? Baraka. Tulipoteseka sisi tukajawa na uvumilivu. Mtume Paulo huyo. Tulikuwa tumeongelewa vibaya, lakini sisi tukajibu kwa upendo. Kwa hiyo mwezeshaji wa kwanza au namna ya kwanza ya kufanya imani iende mbele, ndugu zangu makatekista, tuangalie sana maisha na utume wa Mtume Paulo, mtume wa mataifa. Alikuwa na haki zake nyingi ambazo angestahili kuzipata. Sio kwamba hakupaswa kuzipata, lakini ni kwa sababu hakutaka kuwa mzigo kwa watu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 9. Anasema hatukutaka kumpa mzigo mtu yeyote. Kwa hiyo sisi kwa jasho na nguvu zetu tulifanya kazi usiku na mchana. Pia ukisoma waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 11, Mtume Paulo, yote hayo yanajenga katika msingi na hicho hicho kimoja kwamba mtu wa kwanza wa kufanya injili au kufanya imani iende mbele ni wewe mwenyewe kama katekista. Nasema tulifanya kazi usiku na mchana ili tuweze kujipatia chakula, lakini ili tuwe mfano nanyi muweze kuiga mfano wetu. Ndugu zangu, pamoja na hayo, na ili kufanya hata katekista uweze kuwa na nguvu hiyo, ni lazima pale unapofanya utume uweze kuwa na mazingira ya kukufaa kwa utume. Lakini wanasema ili uweze kufanya utume pia vizuri ni lazima na nyumbani uweze kuwa na mazingira mazuri, si ndio? Uweze kuwa unaishi vizuri. Sasa kuna wajibu wa kanisa. Labda kila mwaka tunaona kama kuna nafuu, lakini ni kweli kabisa wakati mwingine hata pale parokiani unaweza kukuta padi akaona kama utume wa katekista kama ziada, si ndio? Au unaongopa?
Ni kweli.
Inaweza ikaonekana kama ni ziada, na wakati mwingine wala hata asionyeshe kwamba anahitaji kukupa shukrani. Ni wajibu, ni utume, si ndio? Lakini unajua sisi binadamu mtu akishukuru anakupa nguvu, si ndio? Na kitu kikubwa ni upendo. Kwa hivi tuombe katika bonanza letu hili tunaposema muwezeshe katekista imani isonge mbele, tunaombea. Lakini sisi nadhani kwa makatekista sehemu kubwa hatuna shida kuwapenda wachungaji au mapadi wetu, si ndio? Lakini wengine wanatuchukia ingawa tunawafanya kazi pamoja nao, si ndio? Sio ajabu kwa sababu hata mapadi wenyewe wanachukiana, wakati mwingine masista wanachukiana. Sasa
Idara ya Katekesi Jimbo Kuu la Dar es Salaam imeandaa bonanza la makatekista wa jimbo hilo litakalofanyika katika viwanja vya Kigamboni Beach Islamic tarehe 11 Disemba 2024. Hivyo ukiwa kama mdau rafiki wa karibu na makatekista, unaalikwa kumwezesha katekista ili kuweza kufanikisha bonanza hilo kama kauli mbiu isemavyo, wezesha katekista, imani isonge mbele. Asanteni wapendwa wote, wadau wote, tunaomba pia makatekista usipange kosa katika bonanza hilo. Asante.
Amri kumi za Mungu msingi wetu.
Na boli linatembea. Refa ni hatari, ana maamuzi marefu. Ya huwezi kumfananisha na refa aina yoyote. Anagonga boli chini. Boli linatembea, anasema bado tunaendelea. Anagonga moja, anapiga juu. Anasema tuweke chini, mali inagongwa juu. Agustino anataka kujibu mashambulizi, anasema hapana. Yusufu anasema sisi tunaweza. Sisi ni baba mlishi wa Yesu Kristo.